Kubwa zaidi ni kuiweka nchi yetu sehemu husika kisoka. Tumezunguka sana na vilabu vyetu, tumekuwa mashabiki kindakindaki kwa ajili ya klabu zetu, lakini sasa hivi imefika hatua ya kujulikana wewe ni Mtanzania, wewe ni nani. Tulikuwepo na wachezaji wazuri kwenye vilabu vyetu na wameshaondoka. Ukimwangalia Mayele, Inonga, wote wamerudi kwenye mataifa yao.
Timu zao za taifa. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Mara nyingi sana mimi niseme kwangu mimi naweza nikaachilia mbali.
Mm.
Mimi kidini ni Mkristo na pia nimeokoka.
Amina.
Haya kawaida ni kutokea, ni kama kusema Muislamu asalamu aleikum, na mimi nimesema Bwana Yesu asifiwe.
Alaikum. Asifiwe.
Nirudi kwenye pointi kwamba sasa hivi ni kuiweka timu yetu katika kilele.
Mm.
Kilele nikimaanisha kuitangaza kidunia nzima. Kwenye upande wa vilabu tumefanya vizuri sana. Simba kafanya vizuri, Yanga kafanya vizuri na vilabu vingine vimefanya vizuri. Tumeutangaza mpira wetu kwenye upande wa ligi, tumekuwa nafasi ya 5 kwa Afrika. Unaona bado tuna nguvu kubwa sana. Lakini nini kiini chetu? Tumesajili wachezaji nje wengi, lakini upande wetu sisi kama Watanzania tunatakiwa tusimame. Tusimame kwa ajili ya timu yetu.
Ya taifa.
Itapofika hatua ya kusema mimi ni Mtanzania tujivunie. Wengi wameenda Morocco na Simba wameenda kucheza na Wydad, sisi tumeenda Algeria na sehemu nyingine. Tulienda na bendera mbili, ya Yanga Afrika na bendera ya taifa. Lakini sasa hivi tuipeperushe bendera yetu ya taifa. Tutaipeperushia wapi kama sio kwenye timu yetu? Hawa ndo wachezaji wetu. Tufanye juu chini. Tufanye juu chini tupate matokeo. Na kupata matokeo sisi kwetu mashabiki ni kuujaza ule uwanja. Tutaujazaje uwanja? Tusogee ili tuweze kuujaza. Wamefanya mengi sana viongozi wetu. Ule uwanja unaoitwa kwa Mkapa ni Mtanzania halisi. Hata hapa tunapofanyia press hii hapa Gwambina Lodge ni Mtanzania aliyejitoa kwa ajili ya timu ya taifa.
Mm. Eh. Ndio.
Ndugu zangu, mimi niseme tu kwamba tujitokeze kwa wingi tarehe 18 tuujaze uwanja ili wachezaji wetu wapate motisha, tuanikize tupate ushindi ili tuiweze kuitangaza nchi yetu kuvuka au kufuzu kwenda AFCON. Asanteni sana.
Asante sana.
Anakuja za ndani kabisa.
Za ndani kabisa.